Halo, leo nimeona kwa mapenzi ya Mungu nizungumze na wewe kidogo juu ya tatizo moja kubwa sana la linaitwa pistanthrophobia. Pistanthrophobia ni hali ya kushindwa kuendelea na mahusiano kama mahusiano ya uchumba au mahusiano ya ndoa kwa sababu ya hofu ya maumivu makali ambayo umeshawahi kusababishiwa na mtu ambaye alikuwa mpendwa wako au mpenzi wako wa maisha. Kwa hiyo unajikuta kila ukitaka kuendelea mbele inakuja hofu na wasiwasi. Kuna wakati huwezi kuendelea tena, kama ulikuwa kwenye ndoa huwezi kuendelea tena, kama ulikuwa kwenye uchumba huwezi kuendelea tena kwa sababu ya hicho kitu kinaitwa pistanthrophobia. Kwa hiyo kwenye maisha haya hivyo vitu vinatokea sana, na kuna wakati hiyo hofu ya kuendelea na mahusiano kwa sababu ya kuumizwa sana na wapenzi wetu au watu wetu wa karibu kwenye maisha, kuna wakati huwa inaweza kusababisha kitu kinaitwa erotic plasticity. Yaani mtu amezaliwa ana nafsini mwake anaweza kujisikia mahaba ya ndoa au mahaba ya uchumba kuendelea vizuri, lakini baada ya kuumizwa tu tayari anapata hofu. Hiyo inaitwa erotic plasticity. Unajikuta hata homoni zake za mwili haziwezi kufanya kazi tena, zinakufa kabisa. Kila akifikiria amekuwa disappointed, alisalitiwa, aliharibika. Na hiyo haiishii hapo. Inaweza kuwaleta watu ambao ni gamophobist, watu ambao ni gamophobist au ni gamophobia. Yani mtu anaogopa tena ndoa. Kwa wanawake wanaletwa watu bachelorette. Mtu anaogopa tena kuingia kwenye mahusiano, anaogopa, anasema mimi nikiingia tena kwenye mahusiano itakuwaje? Wengine ni misogamist, wanaogopa tena mahusiano. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja na kukutia moyo kwamba yule aliyekuumiza inawezekana amekuumiza kuwa mtu sahihi kwenye maisha yako. Kwa relax, tafuta makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ili akupe mtu ambaye ni mwema kwenye maisha yako. Mimi ni rafiki yako wa karibu sana, ninaitwa Nabii Deo. Mpaka wakati mwingine, asante.